Ambao wanahusika mambo ya mauaji ya watoto wetu, na tumwambie tukiwa hapa Nakuru, Kasongo, kama Kasongo hujatosheka na wale vijana wa Kenya umeua, sasa nataka kukutahadharisha kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, sisi zote wa Kenya tumeungana na tunasema Kasongo PO Box Sugoi. Harambee! Harambee! Lakini kwa sababu Kasongo umeiba mali ya Wakenya, hata kupeleka wewe Sugoi haitoshi. Ukiwa pale Sugoi, sisi tutakuja turokote wewe, tupeleke wewe kotini. Ni lazima tukutoate ile mali ya wananchi, turudishie mwananchi wa Kenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Nakuru, nawapenda sana.
Asante. Tumukaribishe kiongozi wetu, our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ai, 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 ai. Nakuru, Nakuru hoye! Ai, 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 ai. Kweli Kenya inataka mabadiliko sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Nikisema Wiper munipatie komboa Kenya, kwa sababu sote tumeamua kukomboa nchi yetu. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kwa hali na mali, hali na mali? Basi Nakuru, tumetembea Kenya na Wakenya wameamua. Juzi tumekuwa Kisii kwa ndugu yule Fred Matiang'i, watu wa Nyamira, watu wa Kisii, hata wakajaribu kutuzuia tusiingie kule, wananchi wakasema haiwezekani. Tukaingia Gusii Stadium na gavana huko aliponea chupuchupu, hata amesema yako tayari kufanya kazi na wewe. Kwa hivyo watu wa Nakuru,